14:24. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake wataimiliki. Na neno linasema, lakini Yoshua 14:38 Hesabu, lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8 mstari wa 18, neno linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliloapa baba zako kama hivi leo. Nilikwambia kwamba hii ni habari tumeanzia katikati. Wana wa Israeli walipotoka Misri, destination yao ilikuwa ni kwenda Kanani. Ahadi ya Mungu juu ya Ibrahim miaka 400 kabla hii safari ya wana wa Israeli, 400 na kitu, ilikuwa kwamba ile nchi ya Kanani irithiwe na Ibrahim na uzao wake. Kwa hiyo walipoenda utumwani wakakaa miaka 430, wakati Mungu anawatoa kwa mkono wake wenye nguvu. Nakumbuka tumeomba maombi ya mkono. Kwa mkono wake wenye nguvu. Kwa wale ambao mnachelewa kuingia YouTube, please why? Kuna maombi mazuri sana watu tunaomba ya ukombozi ambao ninaamini atakufungua. Tumeomba maombi ya mkono leo. Kwa hiyo Mungu aliwatoa Israeli kwa mkono wake wenye nguvu ili waende kuirithi ahadi ambayo alimsemesha babu yao au baba yao wa imani Ibrahim miaka 430 previously. Kwa hiyo walipokuwa wanatoka Misri, walikuwa wanaiendea ahadi ambayo Mungu alishaisema siku nyingi. Kwa hiyo kuiendea ahadi hapa katikati barabarani hapa kwenye jangwa, walikosa maji, walikosa chakula saa nyingine. Mungu akawa anawafanyia muujiza, mara anashusha mana, wanakula, wakachoka kula ile mana, wakasema umetutoa Musa kwenye masufuria ya nyama huko na matikiti na nini, matango, vitunguu saumu. Mungu akasema nitachukuliana hawa watu mpaka lini? Akaanza kuwashushia nyama, kware wakawa wanaanguka asubuhi. Wanaambiwa mtaamka, mtaenda mtaokota. Hii kwenye hii safari, kati ya ahadi ya Mungu na kuifikia ile ahadi ya Mungu huwa kuna vitu vingi ambavyo vinajitokeza. Wengine walikuwa wanafika mahali wanakosa maji, wanabidi waanze wakinungunika, Mungu anawasikiliza, anamwambia Musa piga mwamba, maji yanatoka. Wakakuta bahari wakanungunika, oh Musa umetuleta tuje tufe hapa baharini. Mungu akamwambia Musa, fimbo yako piga bahari, bahari ikatawanyika, wakapita. Ninachotaka kusema ni nini? Kati ya ahadi uliosemeshwa na kuifikia ile ahadi huwa kuna vitu vingi vingi, tena ni vya kuumiza, vya kukatisha tamaa. Mnanielewa wale mlioanza biashara zikiwa chini? Unanielewa wewe ulianza kusoma na wazazi wako hawana ada, ukaanza kuokoteza, mara ufanye vibarua, mara ulipiwe na mjomba, mara unaelewa, lakini ndani Mungu amekuambia utasoma mpaka ufike level fulani. Kuifikia ahadi kuna michakato mingi, kuna vurugu nyingi, kuna sintofahamu nyingi, kuna kukatishwa tamaa kwingi. Wale mlioolewa na kuoa mnajua mlipendana mkapendana mkapendana, mlipofunga ndoa, mlipoanza kuishi ile ndoa, sasa kuna changamoto mnakutana nazo. Lakini Mungu anasema kwamba mtaishi kifo kiwatenganishe. Kuna ahadi ya Mungu ya kukaa pamoja kwa furaha na amani. Hivi vitu hapa, how are you overcoming those challenges? You need the mighty spirit from God. Unahitaji nguvu ya Mungu ya kukusaidia kusustain kwenye kila eneo ambalo Mungu amekuahidia ahadi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Taenda mbele. Kwa wale wamama ambao mmewahi kuwa wajawazito, unajua kabisa unapopata ujauzito huwa kuna maisha yanabadilika. Yanabadilika kabisa. Utaambiwa, utaenda hospitali unaumwa malaria, utaambiwa dawa hii kwa sasa hivi huwezi kunywa. Chakula hiki utakiwa ule, utakula vyakula hivi. Yaani kuna namna tu maisha yako yanabadilika. Ili nini? Ili kutunza kile kilichoko tumboni mpaka kizaliwe.
Mnajua miezi ile mingine, wengine mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ni kutapika mpaka mbavu zinauma. Niwahi kuwa na mtoto wa kwangu wa pili, vichefuchefu, viungulia, kila kitu. Kuifikia ahadi kuna vurugu nyingi. Kama mwanamke anapokuwa mjamzito, ile miezi 9 inakuwa na kila kitu anachokijua kinamwingia, kitampitia. Kwa hiyo kufikia ahadi za Mungu kunahitaji nguvu. Leo tutaendelea. Tulimwangalia Daudi, tukaangalia watu ambao Mungu anataka kuwatumia. Mungu akitaka utumike kwa viwango vyake. Sio kwamba watu hawataki kutumika kwa viwango vya Mungu. Kila aliyeumbwa na Mungu ana sababu ya kuumbwa na kuwekwa duniani. Kuna kitu amepewa cha tofauti na wengine. Wanashangaa watu wanapoanza kupigania vipawa na karama. Kila mtu amepewa cha kwake. Hata kama ni walimu, kuna huyu wa hesabu, kuna huyu wa geography, kuna huyu wa history, kuna huyu wa English. Huwezi kubeba vyote. Hata biashara, kila mtu ana mafuta yake. Sasa how to maintain standard za Mungu unahitaji nguvu. Ndio maana akasema utamkumbuka Mungu kwa sababu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Iko nguvu ya kukuwezesha kusustain kwenye kile Mungu alichokuita. Leo nataka tuangalie kidogo kwa habari ya Agano Jipya, watu ambao Mungu aliwatumia. Though pale tulivyomalizia kwa Daudi jana, nitaka nikupe tu mifano mingine, hii utaenda kuipitia mwenyewe. Kuna manabii Mungu aliwatumia kwa viwango vikubwa. Elia hakuwa na operate kwa nguvu zake, alikuwa ana operate kwa nguvu za Mungu. Ukiangalia baada ya Elia alikuja Elisha. Elisha alifanya vitu vikubwa na vya ajabu. Uwezo wa Elisha ulikuwa maradufu ule wa Elia. Lakini utaona kabisa Elisha kabla Elia hajafa, Elia anamwambia ninaondoka, unahitaji nini? Akasema ninaomba maradufu ya kile ulichokibeba. Na kweli Mungu alimpa Elisha upako maradufu. Usiogope kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu ninaomba upako maradufu kwa habari ya biashara yangu, kufanya biashara yangu. Usiogope kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu ninaomba upako maradufu kwa habari ya kazi yangu, kwa habari ya kukaa kwenye ndoa yangu, kwa habari ya kulea watoto wangu. Usiogope kumwomba Mungu nguvu maradufu. Kwa sababu gani? Hutakiwi kuishia njiani, unatakiwa kuimaliza ile kazi uliopewa. Sikia, Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba vita nimevipiga vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Alikuwa anajaribu kumpa moyo Timotheo. Timotheo alikuwa anatumika au anafanya huduma kipindi ambacho walikuwa wale watumishi wa Mungu au watu wanaomwamini Mungu wanauawa, wengine wanachinjwa, wengine wanafanywa hivi. Timotheo roho ya hofu ikaanza kuingia ndani yake. Ikaanza kuingia ndani yake. Ukisoma kitabu kile cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7, anasema hatukupewa, Paulo anamwambia Timotheo, hatukupewa roho ya hofu iletayo utumwa. Ngoja nisome huo mstari. Si kwa nini Roho Mtakatifu ameuleta. Kuna watu mnaogopa destiny Mungu alizowapa. Kuna watu mnaogopa kutembea kule Mungu alikotaka mtembee. Lakini sikia neno la Bwana, destiny yako ni kumaliza kile kitu Mungu alichotaka ukifanye. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7, Paulo anamtia moyo Timotheo, anamwambia maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kwamba Elisha aliomba double anointing. Aliomba maradufu, na usiache kuomba. Lengo ni kumaliza kazi ambayo Mungu anataka uifanye hapa duniani. Mtoto wako unayemwona anatambaa hapo chini, kuna kazi anatakiwa ifanye. Kwa hiyo destiny yetu ni kuimaliza ile kazi salama, kufikia vile viwango Mungu alivyotaka tufikie. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ya kwamba kile Mungu alichotaka nikifanye nimeweza kukifanya, lakini sio kukifanya tu, nimepigana na vita vilikuwa vinaniandama sana, nimeweza kupigana mpaka nikamaliza mwendo. Anamwambia Timotheo, mwanangu wa kiroho, sikia, hatukupewa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Oh, unapoface destiny yako, unapoface hatima Mungu aliyokupa, iwe ni utumishi, iwe ni whatever ulichopewa na Mungu, Hata kama ni kwenye ndoa, hata kama ni kwa watoto, hata kama ni kwenye huduma kama hii nilionayo, kazini kwako, popote adui anaweza kuachilia roho ya hofu. Oh, hatukupewa roho ya woga, bali tumepewa roho ya nguvu. Anasema Paulo, tumepewa roho ya nguvu. Jifunze kusoma neno na kulitafakari. Unapolitafakari neno linaachilia nguvu ndani yako. Paulo anasema tumepewa roho ya nguvu, na sio tu roho ya nguvu, na ya upendo. Kwa hiyo ili nishinde hofu inayoachiliwa, ili nisirithi ahadi ya Mungu katika maisha yangu, ni lazima niwe na roho ya nguvu. Oh, kwenye sehemu nyingine anasema roho ya uweza. Jifunze kila mara kujiombea zile roho saba za Mungu, na mojawapo ya roho ambayo inakuwezesha kushinda nguvu au roho ya hofu ni roho ya uweza. Kingine ni roho ya hekima. Ukiwa na hekima unaweza ukatengenezewa vita, lakini ile vita utaimaliza kwa neno moja la hekima. Halo. Ukiwa na ufahamu, jifunze kuomba hizo roho saba za Mungu, kwa sababu si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho wa Bwana. Ahadi za Mungu zinarithiwa kwa roho wa Mungu aliyeko ndani yetu. Anamwambia pia moyo wa kiasi, kwamba katika kila eneo ili uweze kushinda woga ni lazima roho ya nguvu iwepo, upendo. Kuna watu watakuchukia bila sababu, ofisini kwako, nyumbani kwako, mtaani mwako, kwenye kazi, huduma Mungu aliyokupa. Kuna mtu tu atainuka anakuchukia, yani anakuchukia tu without a reason. Unashindaje chuki? Upendo. Upendo. Hatupigani na watu, tunapigana na roho mbaya zilizoko ndani ya watu. Tunapigana na adui aliyewavaa watu. Usijaribu kuhamisha vita ya kiroho kutoka rohoni ukaileta mwilini. Niliwahi kuambia watu fulani, nilikuwa ninaomba ombi fulani kwa habari ya malango, mipaka na misingi. Wakati ninaomba nikaletewa watu ambao sikutegemea kwamba wanaweza wakawa ndio walikuwa wananiletea vurugu au wananizuia. Mungu akaniambia sasa ile nikaanza kuhamisha ile vita rohoni. Mungu akaniambia, Lydia, umekosea. Endelea kule kule rohoni. Endelea rohoni mpaka uhakikishe vita umeiua. Hatukupewa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Unapoendea ahadi za Bwana, kuna namna unahitajiwa uwe na kiasi ndani yako. Kuna mwalimu mmoja wa neno la Mungu anasema unaokoka mpaka unampita Yesu. Mungu amekuambia ukae, amekupa familia, ndio umeokoka sasa. Muda wote huko haupo nyumbani, wewe ni maombi yani Jumatatu hadi Ijumaa, na unafika nyumbani usiku, unaondoka usiku. Sikatai, ni kazi ya Bwana, lakini moyo wa kiasi. Umefika kazini, umeshaomba, anza kufanya kazi. Wewe unaomba saa zote, utafukuzwa kazi. Moyo wa kiasi. Kupata nguvu za Mungu kunahitaji, kuna kipindi unatakiwa ufunge. Ninaongelea kwa habari ya kuomba nguvu za Mungu ili urithi ahadi zake. Kuna kipindi utatakiwa ufunge ili uweze kukaa vizuri kiroho. Wewe unakula Januari hadi Disemba, hamna siku umefunga. Moyo wa kiasi unatakiwa ili uweze kuishinda hofu na kuweza kurithi ahadi za Mungu. Robosha karamaseketa. Elisha aliomba double anointing. Unapokuwa na nguvu za Mungu zinakupa neema hata ya kuona mambo ya miaka mingi ijayo kabla hayajatokea. Ukisoma kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza, unaona Isaya anasema, Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini, kuwatangazia mateka uhuru wao, kuwafungua waliofungwa, kuwaganga waliovunjika moyo. Haya maneno Isaya alikuwa anasema miaka 700 kabla ya ujio wa Yesu. Ukisoma Isaya 9 unaona Isaya anatabiri kwa habari ya Yesu kuzaliwa miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Mtu wa Mungu, nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako utaiona kesho kabla haijatokea.
Ndio maana kwenye Mithali 31 anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Mojawapo ya kitu anachosema au feature au character ya huyo mwanamke ambaye ni mke mwema, anasema huyo mama huwa anaucheka wakati ujao. Huwezi kuucheka kesho yako kabla hujaiona. Unaicheka kwa sababu umeshaiona. Hata kama leo unaona jangwa, hata kama leo unaona dhiki, hata kama leo unaona tabu, lakini Mungu alishakuonyesha kijani ya kesho. Kwa hiyo unajikuta unamshikia shetani kiuno, unavaa uso wa gumegume, unacheka, unamwambia shetani, sikia neno la Bwana, kesho yangu ni nzuri kuliko leo. Oh, nimeona mkono wa Bwana ukinishika, ukinivusha kutoka mto Yordan kwenda ng'ambo ya mto, ukinivusha kutoka bahari ya Hindi kwenda kutoka bahari ya Shamu kuvuka upande wa pili. Shetani sikia, ulete vurugu, ulete hofu, ulete chuki. Oh, mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyenipenda. Kwa nini unakuwa na ujasiri wa kuweza kusema hivyo? Kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Robo sekeriando. Tukisoma kwenye Agano Jipya tunamwona Bwana Yesu. Tulikuwa tunaangalia Agano la Kale, kuna watu Mungu aliwatumia, lakini alihakikisha wamebeba nguvu zake, wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiingia kwenye Agano Jipya, tuanze tu na Yesu. Yesu ni ndio asili ya imani yetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo cha Mathayo mlango ule wa 3 mstari wa 16 na wa 17, neno linasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Nimeanzia mstari wa 13. Mathayo 3:16 17, lakini nimeanzia 13. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie namna ambavyo Yesu alijazwa nguvu za Mungu kabla ya kuanza huduma, kabla ya kuanza kazi yake. Kumbuka nimekuambia hili somo linasema umuhimu au jifunze kumwomba Mungu akupe nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kurithi ahadi za Mungu. Huyu ni Bwana Yesu. Kumbuka ubatizo aliobatizwa Yesu sio kama huu tunaobatiza watoto wadogo. Alienda kubatizwa akiwa mtu mzima kabisa. Tena ukiangalia hapa itakuwa ni zaidi ya miaka, itakuwa kwenye miaka ile ile 30 alioanza nayo huduma. Kwa sababu neno linasema alipobatizwa tu akapanda mlimani. Sasa nilitaka tuone kitu hapa. Yesu, Bwana Yesu tunayemjua, ambaye ndo tunamwamini, ambaye ndo tunamwamini na tunajua tutaenda kuonana naye kule mbinguni, hakuanza kazi aliyopewa na Bwana pasipo kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, pasipo kupewa maelekezo. Tunaona jambo la kwanza alipoenda kubatizwa, anafika tu kwa Yohana. Yohana ana macho ya rohoni akafunuka, akamwonyesha, akamwambia Yohana, huyu ni Yesu. Huyu ndiye yule Masihi wa Bwana aliyekuwa anasubiriwa. Neno linasema Yohana akataka kukataa kumbatiza. Yesu akamwambia tu nibatize ili tuweze kuitimiza sheria. Halo. Halo. Kuna wale watu mkishaokoka na hamtaki kuwa chini ya wachungaji, hamtaki kuongozwa na watu. Yesu alikuwa mtii. Ndio maana kwenye Wafilipi anasema alikuwa mtii, mtii hata mauti. Na alipokuwa mtii akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Bado hata kama umeokoka, unanena kwa lugha, unakemea mapepo yanaondoka, unafufua wafu, lakini bado unatakiwa kuwa mtii popote pale ulipo, kutii mamlaka, kutii. Ukiona zinaenda ndivyo sivyo, muombe Mungu akupe hekima ya kudili nazo. Yesu akaenda kubatizwa kama watu wengine, ilhali ni mwana wa Mungu. Lakini alipokuwa anaishi duniani aliishi kama mwanadamu, ndani yake kulikuwa na uungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipobatizwa, neno linasema mbingu zikafunuka, zikawa wazi. Alafu anasema huwa, injili nyingine inasema kulishuka huwa akakaa juu ya mabega yake. Alama ya Roho Mtakatifu. Neno linasema tazama, ikatoka sauti kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Nimetamani tuanzie hapo ili tuweze kuona namna ambavyo Yesu hakuridhika na yeye kuwa mwana wa Mungu, alafu hakutafuta nguvu za Mungu. Baada ya kubatizwa, neno linasema kwenye Luka 4:14, mstari wa Luka 4:14 hadi 19, nitasoma. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea. Sorry, naomba nisome Mathayo 4 kwanza, samahani. Naomba nisome Mathayo 4. Kuna kitu hapo nataka ukipate kabla tujasogea. Mathayo mlango ule wa 4 mstari wa kwanza. Kisha ukisoma hapa kwenye Mathayo 3, ndio hiyo tuliosoma Yesu amebatizwa. Mathayo 4 anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua. Yesu akajibu tena akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka milima mirefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, hayo yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kubatizwa, ilhali Yohana anasema huyu ni mwana wa Mungu, Yesu akamwambia nibatize ili tutimize sheria, na mbingu zikafunuka. Yesu hakuanza huduma pasipo kwenda kutafuta maelekezo kwa Mungu, pasipo kujawa nguvu za Roho Mtakatifu. Alipanda mlimani akafunga siku 40. Neno nasema alifunga siku 40 hali. Kwa hiyo ina maana alikuwa anakunywa. Wa theolojia au wachambuzi wa Biblia wanasema alikuwa labda anakunywa maji, sijui. Lakini alikuwa hali. Alifunga siku 40. Akakaa akaomba. Ndipo huko na shetani akaenda kumjaribu. Nataka niongee kitu hapa kabla tujaenda mbele kidogo. Watu wa Mungu, naomba unisikie. Somo letu linasema jifunze kumwomba Mungu nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kurithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Yesu kilichomtoa mbinguni kuja duniani, alitakiwa kuokoa wanadamu. Amen. Ameshakaa miaka hiyo 30, ameenda amebatizwa, anatakiwa aanze huduma yake. Akapanda mlimani. Alipopanda mlimani kuomba, kwa zile siku alizofunga, kumbuka, unapofunga na kuomba kiroho unakuwa sensitive, unakuwa active. Sijui niongeeje Kiswahili. Yaani okay, naomba unielewe hivyo. Unakuwa active zaidi, unakuwa sensitive. Yaani unapoamua kufunga na kuomba, kuna namna ambavyo ulimwengu wako wa roho unachangamka. Roho yako inachangamka, inaanza kujiconnect kwa urahisi na nguvu za kiroho kuliko nguvu za mwilini. Kwa hiyo Yesu alipoenda kufunga, kadiri unapofunga, ndio maana watu wengi mkianza kufunga ndio unaanza kuota ndoto, unaanza kuona vitu, wengine mnakutana na vitu ambavyo yani unaanza kuingia kwenye ulimwengu wa roho, unaona vitu kwa urahisi. Sasa wengine wakiona vitu vya kutisha huwa wanakata tamaa, wanaacha kufunga. Sikia, kadiri unavyoutafuta uso wa Mungu na nguvu za Mungu zikianza kuwa live au active ndani yako, ndivyo hivyo na shetani na ulimwengu wa roho pia unavyopigana na wewe, ulimwengu wa giza.
Kwa hiyo Yesu alivyoenda kule, shetani anamtokea, anaanza kumjaribu. Na hakumjaribu kinyume cha neno, alikuwa anachukua neno, lakini neno alokuwa analitumia hakuwa analitumia katika wakati sahihi. Sikia, unapokuwa unamtafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kupokea nguvu zake, kurithi ahadi zake, unatakiwa uombee sana masikio yako yaweze kudetect hii sauti ni ya shetani au ni ya Mungu. Hello? Hii sauti ni ya shetani au ni ya Mungu? Kuna saa shetani anakuja kama malaika wa nuru. Kwa hiyo alikuwa anamjaribu Yesu. Sasa kuna kitu hapa nataka ukione, mtu wa Mungu. Ni kitu ambacho watu wengi tumekipuzia, lakini ndo kimetuzuia kufikia ahadi za Mungu. Tunaishi katika dunia iliyoumbwa na mbingu, na Mungu, sorry. Na sisi tumeumbwa na Mungu. Lakini tunaishi kwenye dunia ambayo mwanadamu wa kwanza alipotenda dhambi, Adam na Eva, walimpa shetani mamlaka ya kuweza kuimiliki dunia. Sikia, unasema Lydia, unasema nini? Mungu alipomuumba Adam na Eva, ukisoma Mwanzo 1, alitaka wakamiliki na kutawala. Ukija Mwanzo 3, shetani akaingia akawadanganya. Wakala lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya ambalo obviously ni wakala, wakatenda dhambi. Walipotenda dhambi, Mungu akawafukuza kwenye ile bustani, akawapa kila mmoja adhabu. Kila mtu anakumbuka adhabu ya Adamu, aliambiwa utakula kwa jasho, miiba na michongoma utaifeka ili ardhi ikuzalie. Mwanamke akaambiwa utazaa kwa uchungu, tamaa yako ikatoka kwa mmeo. Ndio maana unakuta wanawake viroho juu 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 ya waume zao. Hello. Zile shetani akaambiwa utakwenda kwa tumbo na mavumbi utakula. Sasa ukisoma Mwanzo mlango ule wa 2, Mungu alimfanya mwanadamu kwa mavumbi, kwa udongo. Shetani akaambiwa wewe utatembea kwa tumbo alafu utakula mavumbi. Kwa hiyo mwanadamu ni chakula cha shetani kulingana na neno, sio mimi. Hello. Sasa Mungu alipoona zile adhabu ameshazitoa, akaanza kuweka mpango wa kuja kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo shetani akawa alipoasi, kumbuka Adam na Eva wanaumbwa, shetani alishatupwa duniani. Kwa hiyo Adam walipoletwa walikuwa na nguvu ya kunyamazisha kelele za adui, lakini walipoungana naye wakauza mamlaka yao kwa shetani. Sasa unaona hapa shetani anamwambia Yesu ya kwamba ukinisujudia nitakupa kila kitu. Sikia, vitu vyako unavyovidai, baraka zako unazozidai haziko tena kwa Mungu. Viko vinamilikiwa hapa na shetani. Unachotakiwa nini? Yesu alimwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Unapomsujudu Bwana, unapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, unafika kwenye level ya kumwambia shetani, ninajua uliuziwa urithi wangu na Adam na Eva. Oh, mimi ni mzao wa Ibrahim, nimemwamini Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru, achia baraka zangu, achia urithi wangu, achia mali zangu, achia uchumi wangu. Unamwambia shetani aachie vitu vyako. Watu wanaenda kwa Mungu, Mungu nipe utajiri, Mungu nipe heshima. Vilishaachiliwa. Shetani havivimiliki. Unasema Lydia, unasema nini? Wewe soma hiki kitabu ambapo cha Mathayo 4. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe. Tuache hapo kwanza. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia haya yote nitakupa ukinisujudia. Kwa hiyo shetani alipokuwa anaongea na Yesu alikuwa anamiliki hivyo vitu, na amemiliki kiuhalali kutokana na Adamu na Eva kuasi. Kwa hiyo pesa zako haziko kwa Mungu, ziko kwa shetani. Amezishikilia katika majira haya. Unatakiwa umwambie kwa mamlaka ya jina la Yesu, so long umeokoka, una nguvu za Mungu, unatakiwa upigane, umwambie shetani, achia vitu vyangu. Oh, Ebrania 1:14 anasema malaika wamewekwa kama roho watuhudumiao. Unamwambia Bwana, achilia malaika wako wapite kaskazini, kusini, mashariki, wapige mikono ya shetani, waachilie vitu vyangu. Robo shakaramaseka. Haleluya. Zaburi ya 2 mstari ule wa Wa 8 na 9 nafikiri ya tusome. Zaburi mlango wa 2 mstari wa 8 anasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Sasa anaposema utawaponda kwa fimbo ya chuma, Mungu akitupa neema siku nyingine tutajifunza kwa habari ya fimbo. Lakini fimbo ya chuma ni neno. Neno unalolitoa kwenye kinywa chako. Sikia, Yesu alipokuwa pale mlimani alijaribiwa kwa neno, na yeye akajibu kwa neno. Tuko pamoja watu wa Mungu? Akajibu kwa neno. Kwa hiyo anasema utawaponda mataifa kwa fimbo ya chuma. Utawaponda adui zako, utaponda milki za shetani kwa neno. Sasa ukishaponda milki na miisho ni vya kwako. Kwa hiyo Yesu akamwambia siwezi kukusujudia, imeandikwa nimsujudie Mungu. Neno linasema shetani akamwacha. Shetani anachotaka kwetu ni ibada, tumwabudu yeye, na Mungu anachotaka kwako ni ibada. Kwa hiyo ukimwabudu Mungu, ukaomba nguvu zake zikaachiliwa kwako, oh, utashinda. Ukishinda una uwezo wa kuamrisha shetani aachie vitu vyako, na anaviachia kwa jina la Yesu. Sasa akiwa kule mlimani, Yesu ameshashinda. Sikia neno linasema Ibilisi akamwacha akaenda zake, malaika wakaja wakamhudumia. Yesu amekaa siku 40 anaomba usiku na mchana. Nguvu za Mungu zikamjaa, zikamwezesha kushinda majaribu ya shetani. Aliposhinda, malaika walianza kumhudumia. Roho Mtakatifu niwezeshe kudeliver hiki kitu. Tuna amri juu ya malaika watuhudumie pale tunaposhinda vishawishi vya shetani. Tuna amri juu ya malaika watuhudumie pale tunapo talk the same language na wao. Oh, rakashanda rabosika. Neno linaniambia nikisema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo ni kitu bure. Kuna lugha ya malaika. Huwezi kuanza kuongea lugha ya malaika kama hujaingia katika ulimwengu wao. Robo shakandarabasiki. Yesu alikuwa katika mwili, alienda kuomba siku 40. Alipoomba siku 40 alifunikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Alikuwa shifted kwenye frequency ya kimwili, akaenda frequency ya rohoni. Alipokuwa katika frequency ya rohoni, aliweza kuona hila za adui akamshinda. Alipomshinda adui, ile nguvu ya Mungu ikatembea naye. Roho wa Bwana, neno la Bwana linasema, oh, malaika wakashuka wakamhudumia. Alifika kiwango cha kwanza kuongea lugha wanaelewana na malaika. Oh, kuna viwango unatakiwa ufike uongee lugha ya malaika, uongee lugha ya rohoni. Ndio maana huwa naambia watu, unaponena kwa lugha unaijenga nafsi yako. Hujengi nafsi yako tu, unaongea na viumbe vya rohoni. Ndio maana tunapoongea kwa lugha mpya, kwa kunena, oh, tunamweka shetani pembeni, haelewi lugha tunayoongea. Oh, una accelerate nguvu za malaika zinaanza kukuhudumia. Roko shandarabakori andaramaseketaya. Unahitaji kufika viwango fulani vya nguvu ambavyo vita accelerate ulimwengu wa roho, vita accelerate jeshi la malaika, vita accelerate jeshi la malaika liinuke kukupigania, liinuke kupigana na mapepo, liinuke kupigana na ile theluthi ya malaika wa kuzimu, iwashinde. Ukishinda roko shandarabakoria, unaanza kumiliki na kutawala. Hello. Natamani mtu mmoja aelewe hiki kitu. Ukielewa utaishi kikawaida. Ukielewa wewe ni chombo cha kupuria cha Bwana. Ukielewa wewe ni kisu cha Bwana. Anasema, oh, nitakunoa, utakuwa na makali upande wote. Ayayayayayaya. Elewa ya kwamba unahitaji kujazwa nguvu ili utembee mtembeo Mungu anautaka. Tumalizie na ile Luka 4 ambao pia Mathayo 4 ameisema. Luka 4 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, Akarudi kutoka wapi? Akarudi kutoka kule mlimani alikokuwa ameenda kufunga na kuomba. Ameshajazwa nguvu, ameshapewa maelekezo. Akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi yote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipojikana nafsi yake akaenda kutafuta uso wa Bwana siku 40. Hamna sehemu nyingine ambapo naona Yesu alifunga tena siku 40. Lakini sisi tunafunga. Utamkuta mwezi wa kwanza amefunga 40, mwezi wa sita umefunga 40, mwezi wa 10. Sikatai kufunga. Je, unapofunga unadhamiria? Yesu alifunga 40. Wengine tunaona atakuwa alikuwa anafunga lakini hatuonyibiwi hizi siku 40. Zile siku 40 zilimwanzisha, zilimuingiza kwenye huduma yake. Hilo jambo unalofanya, umetafuta nguvu za Mungu. Umetafuta uwepo wa Mungu. Sasa watu wengine wanasema kwa sababu mimi sihubiri, kwa sababu mimi sio mtumishi wa madhabahuni, natumika labda ofisini. Oh, kila mahali Mungu alipokuweka, ulipowekwa na Mungu, wewe ni mtumishi. Umefunga na kuomba kwa habari ya kazi unayofanya. Umefunga na kuomba kwa ajili ya ndoa yako. Umefunga na kuomba kwa ajili ya biashara yako. Au mambo yalipoharibika ndipo ulipoanza kutafuta. Yesu alienda kufunga kabla hajaanza. Akajawa na nguvu. Neno linasema aliposhuka habari zake zikaenea kote. Unataka habari zako zienee, jitap kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Jiconnect na nguvu za Mungu kwanza. Tap into the source. Oh, sijui niongeje. Yaani unataka, sikia, sisi hapa Dar es Salaam tunatumia maji yanayotoka Ruvu. Maji yanayotoka Ruvu yamepita kwenye mabomba, yameunganishwa chini kwa chini. Ukitaka maji yaje nyumbani kwako, wewe sema maji yamepita hapo barabarani, tuna maji bwana, tuna maji, lakini nyumbani mwako hamna maji. Ni mpaka uende Dawasco uambie ninataka kuunganisha maji, wakwambie nunua mabomba ya aina hii, sijui na nini na mita na nini, wanakuletea pale. Oh, acha nitoe mfano mwingine. Tuna umeme unatoka sijui wapi huko, mnasema Mtera. Nyaya za umeme zimezunguka huko barabarani nyingi, lakini kama hujaenda kuconnect kwenye main source, nyumba yako itakuwa na giza ilhali umeme umepita hapo barazani mwako. Nini nakisema hapa? Nguvu za Mungu zipo, zinahitaji watu wa kujiconnect. Kabla hujaanza jambo lolote unalolifanya, tafuta uso wa Mungu. Yesu ni Mungu, lakini alienda kujiconnect kwa baba yake kwa siku 40, anaomba usiku na mchana, kiasi kwamba ulimwengu wa roho ukatikisika, shetani akashuka, akasema huyu ni nani anayenivuruga? Akaanza kumjaribu. Oh, hicho unachokifanya, kama hujaanza kuface challenges, hujaanza kuface vitu vya kukutikisa, bado hujaanza kutumika kwenye maono. Maono yanakushake kwa sababu shetani naye anakasirika. Ni nani huyu anataka kunipindua? Kwa hiyo ukiona naongea na wale mnaofanya vitu afu mnaona vita ni kali, endelea kumwamini Bwana, endelea kuchochea kwa maombi, endelea kufunga, endelea kuomba. Kwa sababu gani? Kadiri shetani anavyokuja kukuvuruga, oh, na kesho yako inakaribia ambayo malaika watashuka kuja kukuhudumia, alafu utatukuzwa. Yesu aliposhuka hakuwa Yesu wa kawaida. Aliingia kwenye sinagogi akachukua, walikuwa wanatoaga Biblia kama sisi tunavyowapa saa nyingine wazee wa kanisa wasome. Yeye alipopewa akasoma, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta. Akamaliza afu akamwambia neno hili, kwenye injili nyingine anasema neno hili leo limekuwa dhahiri masikioni penu. Alipata wapi ujasiri? Mlimani. Wale mnaogopa kufunga, nikifunga vidonda vya tumbo, utabaki hivyo hivyo. Fika mahali, fanya maamuzi. Hakuna jina lipitalo majina yote. Hivyo vidonda vya tumbo ni nini? Ni jina.
Semesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie na nyamaza, nitafunga, ninachotaka ni kuona Mungu, kumuona Mungu, kuona nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikiingia hata iko kidonda kinaondoka. Oh. Muombe Roho Mtakatifu akuelekeze namna ya kufunga. Muombe Roho Mtakatifu akuelekeze namna ya kutafuta uso wa Mungu. Yesu alisema kila anaipenda nafsi yake ataipoteza, anaitaka kuiona ataipoteza. Ili uweze kutembea katika ahadi za Mungu na kufanikiwa kuzirithi, ni lazima nafsi yako ipotee kwanza. Yesu alikaa 40, Musa alikaa sio 40 tu 80. Alikaa siku 40 mlimani, anashuka anakuta wale wamejaribu nafsi, wameabudu ndama, akapanda tena nyingine 40. Neno linasema Mungu alikuwa anaongea na Musa uso kwa uso kama mtu anavyoongea na rafiki yake. Kwa nini? Kuna standard alifika ya kujiconnect kiroho kiasi kwamba Mungu akamkubali. Ukitaka kuomba unatafuta uwepo mpaka ujiconnect. Ni lisali moja. Kuna watu akigusa tu tap ameshajiconnect. Kwa sababu gani? Nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomfunika, kwa sababu ya yeye viwango alivyofikia vya kuipoteza nafsi yake. Sasa hivi unaweza kuambia watu kuomba, mtu unamwambia zima simu hata masaa mawili, anakuambia siwezi, nitapoteza biashara. Nataka nikwambie wewe, hebu jiconnect kwanza na Mungu. Fika mahali simu yako iambie I switch off today. Hey, ndani ya miezi mitatu nitatafuta siku moja ya kukaa na Bwana siku nzima. Zima kila kitu. Alafu ukitoka hapo utakuja kutoa ushuhuda. Ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini, bali silaha zetu zina uwezo na nguvu katika Bwana. Kurithi ahadi za Bwana kunahitaji nguvu za Mungu. Neno linasema, namalizia Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana. Mungu yupo na nguvu zake zipo. Anachotaka utafute uso wake siku zote. Kwenye Isaya ananiambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Nguvu za Mungu zipo. Connect yourself to the main source of power, who is God, and he will be with you. You will see his power. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa neno lako la uzima. Tunaomba nguvu zako zisiondoke kwetu. Achilia roho ya neema na kuomba kwa watoto wako. E Bwana, yote aliyechoka ninaomba ukampe tumaini. Waliozimia ukawainue nafsi zao tena, wapate kutembea katika nguvu zako. Oh, yule ambaye umeweka ndani yake mzigo wa kufunga na kuomba, E Bwana, ninaomba neema yako iwe juu yake apate kuomba. Yule ambaye umempa neema ya kutafuta uso wako, achilia hiyo neema Bwana, kwa kuwa umesema wanangu wanaangamia kwa kukosa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. E Bwana, tumekosa maarifa ya kimungu, ndio maana adui anapita anatuharibu, anaharibu vitu vyetu, anaharibu watoto wetu, anaharibu kila ulichotupa kwa sababu tumekosa maarifa. Ninaomba maarifa ya kimungu yajae kwa watoto wako asubuhi ya leo. Usimwache hata mmoja anautafuta uso wako. Oh, anayekulingana ukapate kumuonekania Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tembea nasi Bwana, hata maofisini tunakokwenda, makazini, popote pale. Mguse kila mmoja, ongoza hatua zake kwa utukufu wa jina lako. Popote tunakwenda tukawe baraka. Ninaomba hata kwa ajili ya sadaka tunaweza kutoa Bwana, ninaomba baraka zako kwa ajili ya kila mmoja ambaye anajiungamanisha na madhabahu hii Bwana kwa njia ya sadaka. Kwa mkumbuke, kwa mjibu sawa sawa na ile Zaburi ya 20. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, nikukumbushe tu unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0754 940 388, 0754 940 388 na 0714 60 72 42.